Striker mpya wa Yanga Hafiz Konkoni ameanza mambo huko Avic Town baada ya kutupia bao moja hapo juzi wakati timu hiyo ikiichapa Friends Rangers mabao 6-1. Lakini kama ulikuwa haujui, ujio wa mgana huyo umemng'oa kiungo kikosini. Iko hivi, baada ya kuondoka kwa mkongomani Fiston Mayele, Yanga iliingia sokoni kutafuta mrithi wake, lakini zoezi hilo likawa gumu. Ikafika muda vigogo wa timu hiyo wakaribia kukata tamaa ili wawaachie mikoba Clement Mzize na Kennedy Musonda. Wakati huo huo, Yanga walimrejesha kikosini kiungo Mrundi Gael Bigirimana aliyechomolewa dirisha dogo la msimu uliopita na nafasi yake kuchukuliwa na Mamadou Doumbia ambaye pia ameachwa mwishoni mwa msimu uliopita. Bigirimana alifika kambini Afki na kuanza kupiga tizi akiendelea kuutumikia mkataba wake wa miaka 2, lakini ghafla alipigwa stopu baada ya Yanga kumpata Konkoni, kwani striker huyo Mgana alifanya chama hilo kufikisha mastaa wa kigeni 12. Kwa mujibu wa Mwanaspoti ni kwamba limepenyezewa na mmoja wa watu wa karibu na Bigirimana. Baada ya kuambiwa hivyo, waliongea na mabosi wa Yanga na kuamua kuvunja mkataba jumla baada ya kufanyiwa hivyo mara mbili. Alisema sasa tumechoka, alifanyiwa hivi msimu uliopita na sasa tumeamua kuvunja mkataba na tayari viongozi wa Yanga wanalijua hilo na wanalifanyia kazi, alisema mtu huyo wa Bigirimana alipozungumza na Mwanaspoti lililoulizia ujio wa kiungo huyo wa zamani wa Newcastle United ya England. Yanga imesafiri kwenda Tanga tayari kwa mechi za Ngao ya Jamii ambapo leo itamenyana na Azam FC katika karata yake ya kwanza katika dimba la Mkwakwani jijini Tanga, na kama itashinda au kufungwa itarudi tena uwanjani Agosti 13 kuvana na Simba au Singida Fountain Gate katika mshindi wa tatu. Mimi ni Emmanuel Chazi na mwandaaji ni Debora Mnisi. Endelea kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa zaidi.